Sewerage Company. Nikasema hiyo BQ yenu hatujafurahia nayo, hatujaridhika nayo. Chief yetu ako safari, wache akuje ndio tutaongea vizuri. Nikawaeleza hivyo, hata mimi nikaenda safari. So kuenda safari na chief alikuwa Nairobi, pia mimi nikaenda tu safari Nairobi, shughuli zangu. Sijalala usiku moja, Chief Halkano Dambi akanipigia simu usiku. Akaniambia ile kazi inafaa kuendelea. Nikamwambia bwana chief, hiyo kazi hata hatuna BQ, hatuna kitu, tunajua ni aje inaendelea. Akaeleza hiyo kazi ni kazi ya county, ni ya government, hiyo ni national government, hatuwezi kataza sisi kama chief, lazima hiyo kazi inaendelea. Nikamwambia chief, sio lazima kazi inaendelea, wacha kwanza watu wa Manyatta wasikizane. Akaniambia mimi kwa ajili yenu leo nimeenda kwa ofisi ya DC. DC akaniuliza wewe unaje unakataa project, ameniambia kitu mingi. Ndio sasa kazi lazima itaanza. Nikamwambia chief, wacha kwanza watu wa ground. Chief sasa hapo akakasirika, akaniambia nyinyi muende ofisi mnataka yoyote, lakini lazima kazi itaendelea bila nyinyi. Nikamwambia chief, umesema hivyo ndio. Nikamwambia sasa haya, nikakata simu yangu mimi nikanyamaza, hata sijaongea na yeye. So hiyo siku sasa, the next day mimi nikiwa Nairobi, wakaita watu wakakuja na watu wengine hapo, vijana walikuwa wamekataa. Sasa wakakalisha vijana wakawaambia kuna kazi ya elevated tank na inaendanisha na kazi ya sink, wacha wao watu inataka specialist, sisi watu hapo hatujui, wacha hii kazi iendelee ya fence contractor, hata hakuna ya fence, maybe contractor akipotea ni nyinyi ndio mnafanya. Wakatuliza vijana hivyo, vijana pia wakatulia tulia kidogo. So hiyo kazi wakasikizana ikaendelea. Mimi nilikuwa Nairobi. Sasa siku mimi natoka Nairobi, vijana wakanipigia wakaniambia, unajua ile fence pia contractor ati ameonekana, sisi hatujui, tumepata watu wanachimba shimo. Nikamwambia nyinyi hamjasikizana, ndio haya msimamishe. Tukasimamisha, wakasimamisha tu. Hata mimi nikafika Marsabit, tukapatana na chief Halkano Dambi hapo tu kwa site. Nikamuuliza hii kazi imeendelea hivyo, vijana wanasema hata wanataka kufanya hata kama kazi ya fence, hata kama mpe contract, wanataka share yao sasa. Kama youth wanataka kitu kidogo ya Manyatta, kitu inaendelea. So chief akaniambia hiyo sio kazi yenu. Hiyo sio kazi yenu kabisa, na bila nyinyi kazi itaendelea. Hakuna kitu mtafanya, muende ofisi mnataka, hiyo sio kazi yenu. Mimi ndo nimesimamia, aliniambia na mdomo yake, mimi nasikiza tu nyinyi kwa ajili ya sheria, lakini hakuna kitu mnaweza fanya. Chief umesema hivyo ndio haya, mimi nikaanza kujulisha vijana, vijana pia wakakasirika. So tukasema tunataka kuona hiyo contractor kwanza ni nani mwenye wa fence. Contractor akakuja, msichana mwingine ni secretary wa hiyo ofisi. Akakuja kufanya contract. Yeye akasema contract ni yake. So tukaita chief pia. Chief pia alikuja tukamueleza kenye imeendelea chief. Ndio huyu chief kubwa akakuja tukasikizana. So alituambia kuna venye mna hii area. So hii mali yetu ilikuwa kuhusu kazi inafanyika kwa area yetu. Hii kazi ilianza, wazee hawako wanajua, vijana kama vijana sisi hakuwa tu wanajua. So tulipata watu wameingia kwa area yetu wakaanza kufanya kazi. So tulishindwa nini inaendelea. Tukapigia mwana chief simu tukamuuliza kuna kitu kama hii inaendelea, watu wameingia area yetu wanafanya kazi, unajua. Akatuambia pia ajue habari, so tuwaongoje hapo tusimamishe hiyo kazi. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza tukasimamisha hiyo kazi. So bwana chief akatuambia kesho asubuhi sisi sote tupatane hapo ndio tujadiliane nini itafanyika. Tukajadiliana na chief, tukakuja the next day asubuhi hapa tukaongea, tukaona sasa watu wa ofisi wakuje, wenye wanafanya kazi wajitambulishe. So wenye walikuja walikuwa watatu kwa ofisi, hata sijui kwa majina. Walipokuja wakatueleza hii kazi ni kazi ya national government, ni sisi ndio tunafanya, ni ofisi inafanya, hakuna story na contract, hii ni kazi ya ofisi ya Water and Sewerage Company, sisi ndio tunafanya. Tukaelezwa. So sisi kama vijana pia hatukuridhika nayo. Tukaeleza basi kama mnataka kutufanyia kazi mzuri, mtuonyeshe nyinyi mnatufanyia, mtuonyeshe BQ ama budget ya Dakabaricha share yetu ni ngapi, ndio tufanye kazi pamoja, tuone tunatutengezea kitu mzuri. Wakakataa kutuambia budget, wakakataa kutuonyesha BQ, wakakataa everything, walikataa hiyo siku. So sisi pia tulisema tutasikizana kama ni hivyo. So baadaye wakatuambia mnataka BQ tunaendelea kazi, tukamwambia mkikuja na njia halali hatuna shida. So bwana chief pia akasikizana na sisi, akatuambia muendee BQ, muendee share yenu, ndio kazi iendelee vizuri. So tukaendea kwa ofisi yao, tukauliza watu wa Manyatta wamesema at least tunataka BQ, nini inaendelea, nini mnatutengeneza, tufuatilie vizuri tujue nini inaendelea. Wakakataa na BQ vile vile. Alafu tukamuuliza budget yetu, share yetu kama ya Dakabaricha Ni nini mtatuambia? Wakakataa, wakatuambia hizi ni siri ya ofisi, BQ ni siri ya ofisi, share yenu ni siri ya ofisi, hakuna kitu kama hiyo tunawaeleza. So tukaelezana na chief, tukaeleza chief, hao watu wamekataa, hawatupei BQ na wamekataa na hiyo. So chief pia akasikiza, akasema hiyo kazi haitafanyika, tukasikizana. So siku yafuatayo tena chief akatuita, tukakuja hapo, tuko hapo kwa site kufanya hiyo nini inaendelea. So director ya Water and Sewerage Company alikuja na vijana wale wengine wenye walikuwa mbeleni. Sisi pia tulikuwa tumeita wazee wa Manyatta kama vijana tumekuja na wao. So director wa hapo akatuambia contractor iko na contractor ni mtu anaitwa Liban, of which hatujui, na kuna contractor kazi itaendelea mzuri, hatuna shida. Sisi kama vijana tunasaidiana nyinyi, tunaendelea tujue share yetu ni ngapi, hata kama kuna haki ya vijana.
Kama sisi wa vijana tupate haki yetu, at least tupate hata kama ni faida kidogo, hata youth akuwe na kitu bado wataenda kulisha watoto wao. Chief naye aliendelea hivyo. Baada ya kukaa kwa muda kwa siku fulani, chief alirudi kutuzuia kuingilia hii kazi. Yeye ndio kwa in fact alikuwa anasimamia hii kazi, anatuambia hakuna kazi yenu, hakuna kazi mtasimamia hapa, kazi iko chini yangu na lazima ataendelea. Ile sasa bado ile complaint tuko nao kama youth hapa, chief ndio.
Ennaan guyyaa kaan dhibiillee gad deemennaan BQ odeeffan. BQ taallee warra kaallee nu gayyaaman, warra director fuula cufu nu yaama, warri kaanaan baadaye hojiin nini dab qabnaa ofii keenya fulani irraa guyyaa fasii contract nu fidan. Nami contract nu fidanii nullee argine waan kaan gaafanii na wanni kun waan inni kaan nu jedhan ofiisaa nu jedhan ofiisaa hawwataa. Nulleen guyyaa garaa biruun baanii itti gad deebine waan kaan.